Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Ngome ya Elimu, karibuni tena katika darsa zetu hizi ambazo tunaendelea nazo kila baada ya muda. Na leo tena inshallah tukiwa katika darsa letu la sunna za swala, na leo tukiwa katika darsa ya 10 tutazungumzia sunna za swala katika sijida. Darsa iliyopita tulizungumzia sunna za swala katika rukuu, na leo inshallah tutazungumzia sunna za swala katika sijida. Kwa hiyo inshallah tuungane pamoja kwa muda huu mchache kuweza kupata faida ya sunna hizo. Jambo la kwanza miongoni mwa sunna za swala zilizopo katika sijida, wadhu rukbataihi awalan, yani pale wakati unapokwenda katika ile sijida, basi unatakiwa kwanza ufikishe magoti yako pale chini. Hiyo ni suna kwa wale watu ambao kwamba wanajiweza, basi wafikishe kwanza magoti yao, wale ambao hawajafikwa na udhuru wowote au utu uzima tena. Kwa hiyo ni suna kuweka magoti kwanza wakati unakwenda katika sijida. Hilo ni jambo la kwanza. Wakaunuhuma masturateni, na vile vile yawe yale magoti yamestirika, isiwe wakati unaweka magoti yako wazi. Kama tulivyosema katika rukuu kule, basi na hapa vile vile magoti yako hakikishe yamestirika, yasiwe yako wazi, ile nguo ikawa imekuja juu au ile suruali yako ulovaa ni fupi inajivuta juu. Hasa vijana kama tulivyozungumza, basi tujitahidi kwamba tuhakikishe kwamba yale magoti yanastirika. Vile vile wakaunihima mutafarrikatain, yale magoti yawe yameachana, tusiwe tumeambatanisha hivi, tuwe tumeachanisha, na mwachanisho wenyewe ni kiasi cha shubiri moja hivi, kiasi cha shubiri. Kwa hiyo tuwe tumeachanisha vile vile, kule kuachanisha ni katika suna nako. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tumeachanisha magoti kiasi cha shubiri. Kwa hiyo hivyo ndio utaratibu au ndio suna inavyotutaka. Jambo jingine, wawadhu yadaini bijamii batni kafaihi, ni kuweka ile mikono yake na kuhakikisha matumbo yake yote ya viganja yamekamata pale chini. Kuweka mikono chini, lakini ahakikishe kwamba matumbo ya viganja vyake yote yameshika pale chini. Kwa hiyo hilo ni katika jambo la suna. Kwa hiyo tusiwe tunafanya vidole umevikunja hivi, hakikishe mikono yako imekamata pale chini barabara, matumbo yako yote yameenea. Vile vile hayo matumbo ya viganja au hiyo mikono, wakaunuhuma, yani viganja vyako makshufateni, kwamba viwe vimekunjuliwa, viwe vidole umevinyosha, yani umekunjua kile kiganja, ndipo itapatikana hiyo matumbo ya viganja kukaa chini yote. Kwa hiyo vidole uvikunjue, viwe makshufa. Vile vile ni katika jambo la suna. Lakini vile vile anasema wa kaunul aswabi manshura, vidole viwe vimenyoshwa, umevinyosha sawa sawa vidole vyako wakati ule umeweka mikono yako chini, uhakikishe na vidole umevikunjua, yani umevinyosha sawa sawa. Lakini vile vile miongoni mwa suna unaponyosha hivyo vidole, anasema wa kaunul aswabi manshura ila alkibla, iwe vimeelekea upande wa kibla, wa nashri al-asabi ila alkibla. Kwa hiyo kuvinyosha vile vidole vikawa vimeelekea upande wa kibla vile vile ni katika jambo la sunna. Maana usiome vikengeusha umeviweka upande hivi, vinyoshe sawa sawa viwe vimeelekea upande wa kibla, vile vile ni katika mambo ya sunna. Jambo jingine anasema wawadhuhuma hadhu wa mankibaihi, vile vidole vyako au mikono yako uiweke usawa wa mabega yako, yani sio umeitawanya sana ile mikono, uwe umeweka usawa wa mabega pale wakati unaweka mikono yako chini, uhakikishe iko usawa wa mabega, maana sio imetawanyika sana hivi, uweke usawa wa mabega. Kwa hiyo hiyo vile vile ni katika sunna, kuweka ile mikono usawa wa mabega. Na vile vile watajafi mirfaqaihi an jambaihi, kuepusha ile miundi ya mikono yake ikaepukana na mbavu zake, vile vile ni katika jambo la sunna. Hakikisha anaposujudi hajaibana ile mikono yake ikaambatana na sehemu ya mbavu zake, awe ameitanua hivi kidogo, iachane na ipambanuke na mbavu zake. Kwa hiyo ni katika jambo la sunna. Na vile vile jambo jengine, wakaunuhu mu'tamidan ala a'dha'i saba, awe ametegemea vile viungo saba wakati ule wa kusujudu. Unatakiwa uhakikishe viungo vyako saba vimekaa pale chini, magoti yako yameshika, mikono yako imeshika pale, paji lako la uso pamoja na pua imeshika, miguu yako miwili, vidole vile uhakikishe vimeshika pale chini. Kwa hivyo ni viungo saba ambavyo vinatakiwa uhakikishe vimegusa ardhi wakati wa kusujudu. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo vile vile. Mtu achunge sana, maana wakati mwingine utamkuta mtu anasujudu vidole kaviweka kwa nyuma. Haya ni makosa vile vile. Kwa hiyo hakikishe vidole ameviweka vimesimama, matumbo yake yamegusa pale chini. Kwa hiyo kuweka vidole kwa nyuma utakuwa hujapatia katika hiyo sijida yako. Kwa hiyo vile vile tujitahidi kwa hilo. Na jambo jingine katika sunna, baada ya kutulizana pale chini kwenye sijida, ayakula subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, alete adhkari hiyo wakati ameshatulizana pale katika sijida. Kwa hiyo ni sunna vile vile kuleta katika njia ya witri kama tulivyozungumza katika rukuu. Basi na hapa vile vile inasuniwa kuileta katika njia ya witri katika hali ya kuchunga vile vile maamuma zako, ikiwa unaswali na maamuma, wewe ni imamu, na wakati unaposwali peke yako ndo unaweza ukajikunjua mwenyewe kwa kadri ya vile ambavyo umekusudia. Jambo jingine katika miongoni mwa suna za swala, anasema wa kauluhu kabla raf'i aljabha, na haya maneno ambayo tasbihi hii ambayo anaileta hapa subhana rabbiyal a'la bihamdi, ailete kabla hajanyanyua paji lake la uso. Maana isiwe ameileta hali ya kuwa paji lake la uso ashaanza kulinyanyua, alete bado yuko pale pale chini ametulizana. Akinyanyuka pale awe ananyanyuka na ile takbira, lakini siwe maneno haya yanaishia njiani wakati ananyanyuka kunyanyua paji lake la uso. Asifanye haraka namna hiyo, hakikishe kwamba ile sunna ya maneno haya subhana rabbiyal a'la bihamdi ameyaleta ikiwa bado paji lake la uso liko pale pale chini. Kwa hiyo tuchunge sana mambo kama haya yanaweza kupelekea kuharibu swala zetu. Kwa hiyo inshallah kwa hayo machache kwa leo, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuyatekeleza Kwa sababu kila siku tunasema kutekeleza sunna ni katika kujiongezea thawabu na kupata fadhila zaidi. Swala zitatofautiana baina ya mtu na mtu kwa sababu tu ya kutekeleza mambo ya sunna katika ile swala yake. Kwa hiyo inakuwa umeipamba swala, inakuwa ina mambo mengi, inavutia. Kwa hiyo kila kitu kikivutia ndio kinakuwa bora, manake kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni bora zaidi, kinapata daraja kulikoni kile ambacho kinakuwa ni cha kawaida tu. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo. Hizo ibada ni manufaa yetu wenyewe, kwa hiyo tuzitekeleze kadri ambavyo tunaweza kutekeleza katika kule kuzipamba. Kwa hiyo inshallah tujitahidi sana na Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Kwa leo inshallah tutakoma hapa na tutakuja kuendelea katika darsa letu lijalo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe mema tuyafuate na mabaya tuyawache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.